Hata siku moja hali yangu itakuwaje? Mimi nitakuwa niko tayari ama bado? Nitakuwa nimeshatubia ama bado? Nitakuwa ndani ya taa ama nitakuwa ndani ya maasi? La haula wala quwwata illa billah. Idha udkhilna quburana ma amalina, itakuwaje siku ya siku, siku ambayo Waislamu watakaponibeba kwenye jeneza wananipeleka makaburini, mimi nitakapozikwa, hii kaburi itakuwa ni chumba moja katika vyumba peponi au itakuwa ni shimo moja katika mashimo ya motoni? Haya ndo maswali ambayo Muislamu anafaa kujiuliza kila wakati. Ndo Saidna Umar akasema, kafa bilmauti waidhan, inatosha mauti kuwa ni mawaidha. Haya maneno yote ambayo tunayaongea mengine ilikuwa hapana haja lau watu wangelizingatia haya kwamba iko siku mimi na wewe itafika nafasi yetu. Ndo Saidna Umar anasema kila siku mnasikia fulani amekufa, fulani amekufa, fulani amekufa, leo amekufa mzee Hassan, lakini iko siku mtakuja kusikia Saidna Umar amekufa, na iko siku utakuja kutajwa jina yako wewe, wewe ndo ambao utakayekuwa unatajwa mtaani kwamba fulani ameondoka, twendeni tukatoe pole, tutamzika vipi, tutamwandaa namna gani maiti yake. Haya ndo mambo ambayo kila mmoja wetu anatakana ajiandae kwa ajili yake. Na hii mauti haina sababu maalum, usije ukahadaika labda mpaka uwe mgonjwa ama upate ajali, hali yoyote ile. Kuna wangapi leo wamekufa katika hali nzuri tu, hata si wagonjwa. Mjomba wangu mimi alikufa kwenye kitanda akiwa amelala sasa za usiku, malakal maut anamngojea kwenye kitanda, yeye mwenyewe hana habari. Haina sababu maalum wala haina wakati maalum. Usije ukahadaika labda mauti inamshika mtu wakati wa alfajiri, labda usiku au magharibi ama alasiri. Haina wakati maalum, wakati wowote, time yoyote unaweza ukatembelewa na huyu mgeni. Mauti haina mahala maalum kwamba labda watu wanakufa katika majumba yao, wengine wanakufa mahospitalini, wengine wanakufa mabarabarani. Hakuna mahala maalum, mahali popote, sehemu yoyote mauti inaweza kufika wewe. Na mauti haina umri maalum, usije ukahadaika jamani, kwamba mimi bado ni kijana mdogo, mimi nina nguvu,